Za maji. Yes, Gawaza naongea hapa. Sasa katika pati ya pili katika ya utengenezaji wa sabuni za maji, nishaonesha kule, nimeshaonesha malighafi ambazo unaweza kuzitumia na bei zake. Sasa njoo tuangalie kiasi cha faida ambacho unaweza ukakitengeneza ili uweze kupata faida kubwa sana kupitia hii sabuni za maji. Sasa ni hivi, tuseme umetengeneza lita 25 za sabuni ya maji. Ni kama ifuatavyo. Kuna kiwango cha bei ya chini kabisa ambacho ni hiki hapa, bei ya chini kabisa utauza kwa mtu atauza kwa shilingi 1000. Na mtu akiuza kwa shilingi 1000 kwa lita 25 hizi ambazo amezitengeneza, anaweza ka create faida mpaka shilingi ngapi? Mpaka 25,000. Kwa huyu ambaye anakuwa ameuza lita 2, atatengeneza faida mpaka shilingi ngapi? Mpaka 50,000. Maana kila lita moja hapa ya hii sabuni lita 25 atauza shilingi 2000. Kwa hiyo atatengeneza shilingi elfu ngapi? Shilingi 50,000. Na huyu hapa, huyu sabuni zake atauza shilingi 2500 lita moja. Maana sabuni zake zina ubora mzuri, au amefanya package vizuri, akaweka lebo, kwa hiyo sabuni zinakuwa zina ubora. Kwa hiyo kwa lita 25 hapa atatengeneza shilingi ngapi? Shilingi 62,500. Kama nitakuwa nakosea katika kuzidisha mtarekebisha, lakini maximum haipungui hapa. Sasa hivi ndio bei za chini kabisa. Kuna watu wanauza mpaka shilingi ngapi? Mpaka shilingi 3000 sabuni zao za maji. Na hizi ni sabuni ambazo zina ubora, sabuni za viwandani. Kwa hiyo lita moja kama atauza shilingi 3000, hii ndio bei ya juu kabisa. Sidhani kama kuna mtu atazidisha 3000 bei katika kuuza. Kwa lita moja atauza shilingi 3000, kwa lita 25 maana atatengeneza shilingi ngapi? 75,000. Sasa angalia. Wewe mwanzo ulitumia shilingi ngapi? Ulitumia 24,000 kutengeneza sabuni zako lita 25. Unakuja kuuza labda sabuni kwa elfu ngapi? 50,000, 50,000. Ukitoa 24,000 zile unabakia na faida kama shilingi ngapi? 25,000. Hapo sikwambii kuhusu package, sikwambii kuhusu nini. Kwa hiyo unaweza kupata faida mpaka 20,000 hapa. Kwa hiyo ndio faida tu ambayo umeipata. Hii faida niliweka hapa sijatoa na hasara ambazo unazipata, sijatoa na ile bei ambayo ulianzia hapa. Hii ni faida in general kwamba umetengeneza sabuni lita 25 umepata 50,000. Lakini mwanzo ulitumia shilingi ngapi? Sijatoa. Package ulitumia shilingi ngapi? Sijatoa. Lakini wewe angalia hizi maximum kisha unaenda kutoa mwenyewe mbele kwa mbele. Kwa hiyo unaweza kutengeneza mpaka faida 75,000 hapa kama utauza shilingi ngapi? Shilingi 3000 sabuni zako. Na hii inakuwa kwa wale ambao sabuni zao wamefanya package vizuri, sabuni zipo vizuri, sabuni zinavutia, sabuni hazina tatizo. Tuende chini. Sasa kwa mtu ambaye anatengeneza lita 50 labda kwa shilingi 1000, maana yake huyu atauza shilingi ngapi? Atauza shilingi, atapata 50,000 kama faida.